Ni wangapi katika sisi tunaomba dua mbalimbali? Kila siku mtu anaomba dua, ananyoosha mikono yake kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba yale ambayo anayahitajia na kuyahangaikia katika maisha yake. Kuna wengine wanaomba dua ya kupata watoto, kuna wengine wanaomba dua ya kupata mali, kuna wengine wanaomba dua ya kuponywa kutokana na maradhi waliokuwa nayo. Watu wangapi ambao pengine wamekaa katika vitanda katika hali ya kuumwa na maradhi, pengine muda mrefu, miaka na miaka, na wanaomba dua, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bado pengine hajayajibu yale maombi yao. Lakini Al-Imamu Ibn Athaillah Sakandari anakwambia, ukiona umeomba dua tena ukawa ni mnyenyekevu, katumia neno al-ilhah, yani ikawa mtu na unyenyekevu na anaikariri ile dua mara kwa mara, kila akiswali yeye anaomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu nipe watoto, Mwenyezi Mungu nipe watoto. Lakini ikawa vile anavyoomba hajaitikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn Athaillah Sakandari, kuchelewa huku kusije kukakufanya wewe ukakata tamaa, ukaona labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuitika katika maombi yako, au kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupendi ndio maana hakupi kile unachokitamani katika nafsi yako. Kumbe hikma ya mtu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katudhaminia kwamba yeye atatujibu katika maombi yetu. Anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni katika dua zenu. Mwenyezi Mungu kachukua dhamana kwamba atatuitika katika maombi yetu, lakini si lazima kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuitika wakati ule ule unaotaka wewe. Unaweza kuomba dua unataka kile kitu ukipate sasa hivi, lakini ikawa Mwenyezi Mungu bado hajataka kile kitu ukipate katika wakati ule, kwa sababu yeye Allah ni mwenye huruma. Allah anawapenda waja wake. Allah ni mpole. Allah anachunga maslaha ya mtu. Yawezekana ikawa wewe unaona kwamba kile kitu kukipata katika wakati ule ndiyo maslaha kwako wewe, ndiyo bora kwako wewe, lakini kumbe Allah anaona kwamba kile kitu kukipata katika wakati ule sio bora kwako wewe, bali itakuwa kuna madhara ndani yake. Au yawezekana kile kitu kucheleweshwa kwake maslaha yake yatakuwa ni makubwa zaidi na kheri yake itakuwa ni kubwa zaidi kwako wewe kuliko lau kwamba ungepata kile kitu katika ule wakati ambao wewe umeanza kuomba ile dua yako.